Ni aje wa Kenya. Leo nataka niwaexplainie wivu ni nini. Eh? Wakati mimi na expose hapa watu wajinga wezi kama Chief Bernard, mnasema ni wivu uko nayo. Wacha nikuexplainie wivu ni nini. And I want to use this issue of Oga Obinna. If you don't know, Oga Obinna ametoa barua officially saying that hatawahi saidia mtu tena kibinafsi on personal level, especially strangers wenye mmekuwa mkimuapproach inbox, anaona, this one is worth, this one is not worth. Or this one, let me help here, let me help where I can. Kumekuwa na stupid boy pale, ungrateful, ako huku. Kumekuwa na manzi ya Facebook hapo. Ye pia amesaidika kivyake. A little kind of ungrateful but alisaidika, ameondokea. Kumekuwa na huyo Nyalego, is it Nyarlego or what? The lady that came after manzi ya Facebook. Though makosa ilifanyika but at least bado anajisukuma. Kumekuwa na Shalkido amekuja. Shalkido amekuja ameomba usaidizi, Oga Obinna tena na roho yake, hey, we come bro. We unaniletea crowd, mimi nakusaidia pale naweza, tunasaidiana, watu wanasonga. Mumeongea mavitu hapa mpaka kuna mtu nimesikia ati at wash bins. Anaita Oga Obinna wash bins. Amemtoa kafara, amemtoa kafara wash bins, amemtoa kafara ule kijana. Accidents do happen on daily basis, my brother. They do happen on daily basis. So Oga Obinna anakuanga amekaa kwa barabara, tu. Buf. Hiyo ni kafara yangu. Tu. Mnaona ile gari yake 666E. Ay, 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 ay. Huyu ametolewa kafara. Si unaona aliwekea watu mafuta? Mpaka nimeona mjinga mwingine anakuja na matheory zingine hata as make sense. Ona, alimwekea mafuta 6 6 sijui 636. Alafu gari ya Oga Obinna ni 666E. Alafu huyu kijana aligongwa na gari sijui kidogo tuambie aligongwa na gari 6 na dakika 66. Nyi bloggers mnakosea. Na Oga Obinna unafaa kujua hivi. Wakati mwingine ukipigwa mawe, si tunapigwa mawe juu ni mbaya. Unapigwa mawe juu kuna watu wanasikia vibaya sana, wengine wakisaidika. Huyo msanii ni msanii mwenye alikuwa amesahaulika. Wewe umemleta kwa limelight, ameanza kupata gigs. Tu bloggers cheap cheap hivi lazima tulipwe tukuingilie. Ndio sasa wale watu wasipate help. So as you withdraw this help, I really agree with you. Yes, sometime I understand why the rich people will even never stop a car to help a poor man who is being rained on. This is because of this behavior. Watu wako na wivu mbaya. Hiyo ndio inaitwa roho chafu. That is now wivu. Wewe unaona watu wakisaidiwa, unaona vibaya, unasikia vibaya, unataka wewe kwenda, wewe ni Illuminati, unatoanga watu kafara. Okay. The last time I remembered mkisema mambo na Illuminati na makafara, inafaa utoe kafara ya mtu unapenda, sio stranger. Who is Shalkido? Sasa nani alimpenda aje beyond kumsaidia kaa tu beshte ama kumsaidia kama yuta anajituma? Oga Obinna alipenda aje Shalkido to this so personal love that anaweza mtoa kafara ikakubalika? Are you getting my point? So Kenyans mko na tabia mbaya. Mtu akifanya vizuri makosa, akifanya makosa bado ni makosa, akijaribu kujirekebisha bado makosa. Sasa hapa Oga Obinna ame withdraw help, sawa? Wale wa Kenya watakuja kulia help, tafadhali nyinyi wenye mnasema anatoanga watu kama kafara, make sure mnatoa ndio watu wasiende kwa Oga Obinna kutolewa kafara, sawa? Make sure wewe una participate sasa. Ka serious. Make sure wewe una stop this kafaration by stepping up and actually offering that help without toring anyone kafara. Una get? It is so unfortunate, it's so uncalled for, but that is what has happened, guys. Nimepile hizi video zote, twendeni pale YouTube. I need to earn a living. Msidanganywe nikiwaambia hapa YouTube, najua mkinisupport nita earn revenue. Twendeni pale YouTube, Exposinga, subscribe, hit notification bell. Twende easy design, nitakuwa nawaletea mpaka hawa wamesema Oga Obinna ametoa huyu mtu kafara. Leo video inaanguka saa ngapi? Saa 9 kamili video itakuwa hapo. Thank you so much. See you in the next one.